Huku mzozo wa ugavi wa fedha ukisubiriwa alasiri hii kwenye seneti, baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wamejitokeza na kupinga vikali mfumo mpya unaopigiwa upatu na serikali kwa misingi kuwa utawakandamiza baadhi ya watu.
Kivumbi kinanukia katika bunge la seneti alasiri, huku maseneta wakikosa kuafikiana kuhusu mfumo wa ugavi wa pesa za kaunti.
We will not accept as a region another formula apart from the one that is already subsisting. To put in a new formula is to continue to marginalize counties that have suffered for many years.
Mfumo wote hata ukipingwa na baadhi ya maseneta, kwa kuwa kaunti 18 zikiwemo Mandera, Mombasa, Wajir, Kilifi, Tana River na Tharaka Nithi zitapoteza kati ya shilingi milioni 300 na bilioni 1.8.
Imekuwaje sasa Kilifi mnasema tupoteze bilioni 1.2, alafu watu kama Mandera ambao hata barabara hakuna, hospitali hakuna, university hakuna, maskuli ya kitaifa national schools hakuna, munawapokonya 2 billion. Ni serikali gani ambayo itakubali mambo kama haya?
And this new thing they are bringing in of one man, one vote, one shilling is very dangerous, and it is actually an attack on the fabric of this country.
Mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya akitaka serikali kukomesha msukumo wa mfumo huo.
This notion that if you support BBI, if you support this formula, then you are supporting BBI is blackmailing people. Historical injustices and equity are the things that drove Kenyans and the people of the coast to support the 2010 Constitution.
Viongozi wa pwani wakiteta kuwa kaunti za pwani zitaathirika pabaya na wenyeji kukosa huduma muhimu iwapo idadi ya watu ndiyo itakayoamua ugavi wa pesa, na kwamba hawataunga mkono mfumo mwingine mbali na ule wa zamani.
This is a war, an ideological war between the centralists who want to centralize everything and the devolutionists who believe that development can take place at the grassroots when you empower the local person.
Kauli hiyo ya kupinga hoja hiyo imepigwa jeki na baadhi ya wawakilishi wadi wa bunge la Kilifi.
Bado counties zile za pwani na counties zile za Northeastern na baadhi ya counties zingine zinaenda kupoteza pesa mingi sana, na hilo bado tunahisi itakuwa ni kutugandamiza kimaendeleo.
Pia tunakataa kabisa na tunaungana mkono na maseneta ili isiweze kupitishwa, kwa sababu kusema kweli saa hizi tunaona hata hiyo pesa ambayo tuko nayo tayari haitutoshelezi.
Kaunti za Nandi, Kirinyaga, Kiambu, Uasin Gishu na zingine 22 zitafaidika iwapo mswada huo utaidhinishwa na Seneti.
Today, you are saying that the entire coastal region will lose close to 6 billion shillings. But another region will move to benefit to up to 6 billion. A region which traditionally have for many years benefited from government already. And therefore we want to tell government very clearly, if they do not want the coast to be part of this country, watuambie mapema ili tujipange.
Na sio wao tu, viongozi wa eneo la Narok pia wamepinga vikali mfumo unaopendekezwa, wakisisitiza mazungumzo ya kutatua mzozo uliopo ili ugatuzi usihujumiwe. Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.